Hali ya utukufu wa Mungu katika maisha tulionayo leo. Kwa jina naitwa Kristo Caesar, nipo hapa kwa ajili ya kukushuhudia, kukujulisha, kukuelezea mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda. Leo niko na Kristo Allan Katemana.
Allan Katemana.
Kristo Allan Katemana ni mgeni wangu leo, ni mgeni wetu leo katika Saa ya Neema. Yeye ni mwanafunzi ambaye amefikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo akitokea kule pande za Kagera, Bukoba. Bukoba. Allan, karibu sana kwenye Saa ya Neema.
Asante sana mchungaji.
Ndiyo, yeah.
Ninafurahi kwa kunikaribisha kwa sababu mimi nafikiri ni jambo kubwa ambalo nilikuwa na dream. Kituo chenu kimenitoa mbali sana. Yeah.
Nimependa hayo maneno. Kituo, yani Top TV imekutoa mbali sana.
Yaani Top TV imenitoa mbali sana sana.
Hebu tueleze tu ni nini unachotaka kusema hasa?
Nina shauku sana ya kumjua Mungu.
Yeah.
Unaona? Nilikuwa na shauku sana ya kuishi kwa kumtegemea Mungu. Sio kwamba nilikuwa nahitaji labda niende nikaombewe nipate kitu fulani. Kumjua Mungu. Kwa kiwango kidogo ambacho nilikuwa nacho, nilikuwa najua nikishamjua Mungu mambo yangu yatakuwa.
Mambo yangu yatakuwa okay.
Lakini mimi nilianzia ile dini kubwa ndio nilikuwa naishi. Lakini dini yenyewe ile wanasema ya baba na mama.
Dini yenyewe ile. Haya.
Ile ya baba na mama ile. Sasa bahati nzuri kule kukawa kimekuja kitengo fulani wanaita jumuiya fulani ni ndani ya ile dini. Kwa hiyo wakawa wanafundisha sana neno sana ndani ya dini kubwa, wakawa wanafundisha sana neno la Mungu.
Ndani ya dini kubwa. Sana neno.
Bahati nzuri mimi nikawa ni miongoni mwa viongozi katika hiyo jumuiya.
Katika hicho kitengo. Hiyo jumuiya.
Sitaki hata kuitaja jina.
Yeah, it's okay.
Umeona? Unaandaa neno, alafu unaenda unatoa introduction ya neno, una watu wengine wanapokea na wao wanaanza kutoa, tunaita miangu, wanatoa mawazo yao nini. Basi kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa kiongozi nilikuwa naandaa. Sasa nikaanza kuona mambo kumbe yako tofauti na jinsi na dini kubwa inavyosema.
Yako tofauti na vile dini kubwa inavyosema.
Dini kubwa sana ina concentrate sana kusikiliza maneno ya mtu tofauti na neno linavyosema.
Neno. Okay.
Nikioji wanasema hilo uliache hilo. Hilo usiseme hilo.
Alipati jibu hilo, anamwambia hilo usiliseme.
Wanakuambia usiliseme hilo. Unaona? Nikamwambia mbona huku kwenye neno kunasemekana hivi, lakini mbona sisi tunafanya hivi? Au wasema huko achana nako utakuja kukosana na watu. Sasa nikamwambia kumbe kuna uoga wa kukosana na mtu. Kwa hiyo nikauliza, kwa hiyo nikosane na Mungu sio? Umeona?
Kuliko kukosana na mtu.
Kuliko kukosana na mtu. Basi nikaacha, nafikiri nikaa kama miezi mitatu sijui niende wapi.
Ukaiacha hiyo.
Sijui niende wapi.
Okay.
Basi siku moja nikasema kwenye TV nikaona mtumishi mmoja anahubiri pale. Akasema labda niende nikajaribu huko. Umeona? Nikaenda. Nilienda kama miezi mitatu hivi, lakini roho yangu ikaanza kuwa inakataa. Kila ikifika hatua ya kwenda kanisani nasikia nanyong'onyea. Kaambia mbona Mungu wewe ni wa furaha? Sasa mbona mimi sipati furaha?
Sipati furaha.
Umeona? Sasa Jumapili moja wakanichagua kuwa kiongozi.
Katika hiyo dini uliyoenda nyingine.
Hiyo kule ni kwingine wanajiita walokole huko.
Yeah.
Wakanichagua kuwa kiongozi. Lakini pale walikuwa wanamwagiana mafuta, Hata mchungaji anamwagiwa mafuta anaanguka. Sasa huyu kasimama afu anamwagiwa mafuta anaanguka, haya mafuta yana nini? Umeona? Waliponichagua kuwa kiongozi nikajua ile siku ya kumwagiwa mafuta sasa imefika.
Imefika.
Yaani kwa hiyo siku walionichagua kuwa kiongozi ndio siku walionifukuza. Sikukanyaga tena.
Kwa hiyo ina maana wasinge kuchagua ungekuwepo.
Labda ningeendelea kuwepo mpaka kipindi kingine.
Wewe ulikuwa unaogopa sana mafuta.
Hapana, nilikuwa najua kinyume mafuta ni maneno. Mimi nilikuwa najua mafuta ni Roho Mtakatifu.
Ni kwamba ni maneno.
Lakini inakuwaje haya mafuta yana nini haya si ya mwanadamu?
Ndio mafuta. Ngoja, unaposema unamwagiwa maana yake nini? Unaenda pale unafanyiwa hivi au
Anakuleta chupa nzima wanaitwa mafuta ya mzeituni.
unamwagiwa chupa nzima?
Anakumiminia chupa nzima, hata robo hata nusu, anakumwagia kichwani, yani Mtu analoa kabisa afu anaanguka. Sasa nikasema hata mchungaji anaanguka. Yana nini hayo mafuta? Sasa nikasema mimi mafuta hapana. Sasa na kile kitendo cha kutokuvaa viatu step kwenye madhabahu na chenyewe kikawa kina maswali.
Kwenye madhabahu.
Kwa hiyo siku walionichagua kuwa kiongozi mimi nikasarenda.
Ukasarenda.
Nikaenda kwingine. Kwingine kwa walokole, yani nili kama walokole kama watatu tena niliwazungukia pale.
Kwenye ulokole tena.
Nikaenda, lakini baadaye nikaona uongo mwingi, yani uongo, nikagundua kabisa uongo ni mwingi. Nikatoka nikaenda kwingine. Nikatoka nikaenda kwingine. Na huko nimebatizwa kama mara tatu ile ya maji mengi. Ile kule mwanzoni wana kisima au wengine ziwani.
Mnaenda ziwani. Okay.
Basi lakini nikamwambia wife, mimi huku ninakokwenda huku simuoni Mungu kabisa. Nikamwambia sikutani na Mungu kabisa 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 kabisa.
Ukutani naye
Sasa mwezi wa 6 mwaka jana
mwaka 2019.
2019,
2019.
TV yangu ilikuwa ina tatizo. Sasa tulivyoitengeneza tukaunga kebo. Kwenye kebo katika kutafuta tafuta nikakusikia huko na Post Oscar mnahubiri.
Na Pastor Oscar. Yeah.
Nikasikiliza. Nikamwita mke wangu, nikamwambia hebu njoo usikilize. Akasema angalia, kwa sababu tulikuwa tunasema, nikamwambia bwana, mimi nataka, mwanzoni nishamwambia kwamba mimi nataka kanisa nitakaloenda liwe linamhubiri Mungu wa kweli, yani wakufundishe wewe usimame mwenyewe kwa kumtegemea Mungu, sio nimtegemee mchungaji, sio mtegemee mwanadamu.
Sio mwanadamu tena.
Hata nikikohoa kidogo, mchungaji, unajua leo nimekohoa.
Mchungaji.
Hata nikijikwaa, ukisikia paka usiku, mchungaji, aise kuna paka usiku.
Mchungaji kuna paka.
Haya, weka mkono kichwani. Nikamwambia hayo sitaki, nataka kanisa litakalonifundisha au mtu atakayenifundisha nikamjua Mungu na nikasimama. Bahati nzuri nilikuwa nasoma vitabu. Huyu binti yangu ni msomaji, mimi ni msomaji.
Okay.
Nilikuwa nasoma, ananiletea vitabu vingi vya Joyce Meyer.
Okay.
Umeona? Kwa Joyce Meyer nauona ukweli. Umeona? Kuna kitabu kingine cha Mkorea fulani hivi kimetafsiriwa kwa Kiswahili.
Na nimeshamfahamu. Nani Cho sijui nani?
Yeah, exactly.
Yonggi Cho.
Huyo Jong sijui nani. Na chenyewe nikawa nakisoma, nikawa nauona ukweli, nikamwambia kwa nini hawa watu wasije Tanzania hawa?
Wakasema haya maneno.
Wakaongea haya maneno haya. Umeona? Sasa ndo nikaona sasa Top TV.
Top TV.
Nika concentrate, nikamwita mke wangu, hebu njoo usikilize hapa. Akasikiliza, nikamwambia angalia yale maneno ambayo tunaongea kila siku.
Ndio haya wanayasema.
Kumbe Tanzania kuna watu wanayasema. Kweli yuko Tanzania huyu. Nikamwambia yeye Top TV ya Tanzania hii. Sikiliza Ukonga Stakishari, Dar es Salaam. Umeona? Sasa mimi na Top TV. Umeona? Mimi na Top TV nikaacha kwenda kwenye makanisa mengine. Nikaacha kabisa kwenda kwenye makanisa mengine.
Kwa hiyo kanisa lako litakuwa likawa sebuleni
Sebleni kwenye TV.
kwenye TV.
Kuna mama mmoja alikuja pale na huko huko kwenye Torati akasema vipi leo umeenda kwenye ibada? Nikamwambia ibada yangu nimemalizia hapa. Akanishangaa. Akasema wewe yani kwenye TV ndo ibada? Nikamwambia kwani ibada ni nini? Kwanza nikamwambia ibada si kwanza ninayo mimi. Mimi ndo kanisa. Si maneno yameshaanza kuingia sasa.
Yeah.
Nikamwambia mimi ndo kanisa sasa.
Yeah.
Kama kule natakiwa niende nikajifunze. Sasa kama sijifunzi kitu na yani kila nikitoka naona kama yani badala ya kuingiza kitu ni sawa sawa nimepoteza.
Unapoteza.
Sasa kwa nini sikae hapa ambapo naweza nikagain?
Unaweza unaingiza vitu.
Naingiza kitu nimekaa tu. Umeona? Nikamuuliza kwani wokovu unakuja si kwa kusikia au kwa kwenda?
Kwa kusikia. Sio nataka kuambia sio kwenda.
Nilimuuliza unakuja kwa kwenda au kwa kusikia? Akasema kwa kusikia. Nikamwambia basi mimi nasikia hapa.
Basi.
Au lazima ukutane na mtu live hivi ndo usikie?
Unajua imani chanzo chake ni kusikia.
Nikusikia. Nikamwambia bwana mimi nasikia. Na nikisikia hapa na nisikia neno la Kristo kweli. Basi hapo sasa kabla hata hatujaonana hatujafanya, na mimi nikaanza kujiita Kristo.
Kristo Alan.
Kristo Alan.
Okay.
Wewe unakufuru wewe. Nikamwambia yeye wacha nikufuru, lakini mimi ni Kristo Alan. Umeona? Nikamwambia na huyu anaitwa Kristo Deborah, mke wangu sasa. Nikamwambia hata watoto wangu wote ni Makristo.
Kristo tu.
So kwa hiyo wewe shauri yako kama mama, hata ukaribu ukaanza kuisha.
Kuisha, kwa sababu anaona nuru unayoongea.
Sasa yeah, alafu alikuwa anajiita muombaji, simuiti tena kuomba. Umeona?
Ah, kwa hiyo yeye alikuwa ni prayer warrior.
Yes.
Alikuwa anakuja, leo kuna nini mtumishi?
Anajifanya kwamba Mungu amenionyesha kitu fulani, sijui nini, umeona?
Sasa bwana, juzi nimeota.
Ah, tuombe. Wakati mwingine unajua akiomba lazima kuna chochote ataondoka nacho.
Lazima sasa huwezi kuingia nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Hayo maneno yao. Kwa hiyo hata ukaribu ukawa umeisha nini. Basi nikaendelea kuyashika haya maneno, kuyashika haya maneno. Siku ya siku actually ni kueleza ukweli, wakati huo nilikuwa na maisha yangu yalikuwa kwenye crisis sana. Nilikuwa na changamoto nyingi sana ya hasa kiuchumi.
Okay. Sasa kiuchumi.
Yaani kabisa kabisa kabisa. Unajua kwa nini hasa hata kale kadogo unakakusanya, haijalishi una hali mbaya kiuchumi vipi, unatakiwa ukapeleke kule kwa Torati kule. Unatakiwa ukapeleka, haijalishi wewe una hali mbaya au haijalishi sijui nyumbani kwako wamekula wamelala njaa, lazima upeleke.
Lakini lazima ukipeleke.
Yaani kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya.
Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya. Hela ambayo ungeweza kumpa binti ipunguze kidogo makali ya chuo, inabidi upeleke kwenye dini
Makali nipeleke kule ili nitegemee kuvuna zaidi.
kuvuna ya.
Sasa matokeo yake kuvuna zaidi hakupo.
Hakuna kuvuna zaidi, ila unapeleka zaidi.
Unapeleka zaidi. Nakumbuka nilikuwa nimepanda migomba. Kuna ndizi ya kwanza kubwa,
First fruit
first fruit, nilipeleka kiasi kwamba nilimpa kijana wa pikipiki aipeleka, aliniona kama mweo.
kubwa
Yaani alinishangaa, hakuniambia, lakini alikuja kumwambia mke wangu.
inawaisha kwenye dini.
Akasema kwa nini hii ndizi hakuileta nyumbani watu mkaila mkaenjoy, anapeleka kanisani? Nikamwambia huyu hajui anachokisema huyo. Wewe subiri vitakuja vingi.
Ajue ni malimbuko haya.
Hii malimbuko hii, huu ni ulinzi.
Mimi nifikiri ulimpa tu mchungaji, kumbe ulikuwa unatafuta ulinzi.
Ulinzi, si niliambia ni ulinzi. Hivi vingine vyote vitalindwa hivi. Umeona? Basi huko nyuma huko. Kwa hiyo hali ilikuwa si nzuri, sio shwari kabisa kiuchumi nini.
Sio shwari. Uchumi unaenda vibaya.
Basi nilivyoanza kuyasikia haya maneno, si unajua na ndani nikaanza kubadilika, tukaanza kubadilika na mke wangu. Na hata upendo ukarejea ndani ya nyumba. Unajua hamna kitu alafu upendo unasambaratika. Unaulizwa, mtoto anakuuliza hiki, unaanza kumuuliza wife vipi? Mbaya kwa mwanamume. Umeona? Ilishafikia hatua hiyo. Basi lakini kwa baba anamwambia subiri.
Mtoto anategemea apate majibu kwako.
Wife Esther anataka moja mbili tatu. Kumbe mtoto anatakiwa aanzie kwa mama, alafu wewe tulia usio na wasiwasi. Lakini sasa mama vipi?
Unaleta majibu kama baba.
Unaleta majibu. Hayakuwepo. Sikuwa na majibu. Sikuwa na majibu.
Maswali ni mengi kuliko majibu.
Pamoja na kuhangaika wapi, sikuwa na majibu.
Na katika kupeleka, labda ulipeleka tu ndizi kipindi hicho kutafuta hiyo ndizi, pesa, vipi mwili labda kujitesa, kutokula na vitu.
Pesa. Pesa, yani kufunga, wanakuambia leo tunafunga tatu kavu.
Tatu kavu. Ulishawahi kufunga tatu kavu?
Sio mara moja wala. Mara nyingi nilikuwa nafunga tatu kavu. Wakati mwingine nakumbuka nilikuwa na meza dawa, sijui nilikuwa na shida. Walivyotangaza tatu kavu dawa nikaacha.
Kwanza upite kwanza na tatu kavu.
Tatu kavu. Umeona? Kwa hiyo
Alafu pamoja na ugonjwa unao, lakini ukatembea na tatu kavu.
tatu kavu.
Ili mradi tu usipishane na baraka.
Maana tushaambiwa hizo tatu kavu kuna kufunga 21. 21 mnamaliza, mkishafungua siku ya mwisho mnaandaa sherehe kwamba kila kitu kimekaa sawa,
Sherehe kimekaa sawa. Mnatangaza sasa kwamba mambo yenu yanakwenda kuwa vizuri. Lakini ikazidi kuwa mbaya.
lakini hali ni ile ile mbaya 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 mbaya, mpaka nikasema hivi, au mimi na dhambi nyingi? Umeona?
Ngoja uone. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unafahamu kwamba una dhambi, lakini mpaka ukafika mahala ukawaza kwamba una dhambi nyingi sasa.
Nina nyingi afu sijui kutubu.
Okay.
Alafu sijui kutubu. Manake unapofundishwa kule wanakwambia hivi, unajua kwa nini ubarikiwi?
Hautubu inavyopasa.
Au utoi, akasema Mungu, si unipe au utoi inavyotakiwa. Nikamwambia sasa nitatoa nini ambacho sina?
Sina, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nikasema Mungu, yani Mungu kweli, Mungu ni mbaguzi kiasi hiki? Mungu ana masharti kiasi hiki? Nikasema hapana, huyu si Mungu. Nikaanza sasa najiuliza, nakataa, lakini sijui nitaenda wapi. Kabla hapo sijaona Top TV, sio? Sijui nitaenda. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Hawa watu hawamhubiri Mungu hawa.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Haiwezekani Mungu akawa na roho mbaya kiasi hicho. Nikasema haiwezekani, haiwezekani Mungu akawa na roho mbaya kiasi hicho. Yaani aniadhibu tu. Kwa nini? Yesu alikufa, nikaokolewa. Sasa inakuwaje leo napewa adhabu tena? Basi bwana.
Hiyo ni imagination yako tu.
Najiuliza maswali mwenyewe wala siongee na mtu.
Okay?
Unaona, ndo sasa nikakutana na Top TV.
Top TV.
Kwa hiyo nikaanza kuyaamini, nikasikia maneno ya uzima, yani nikafarijika.
Yes, kia maneno ya uzima.
Bwana, mimi sikusubiri sijui nini, nikaacha kwenda kwenye yani niliacha kabisa.
Kwenda kwenye dini.
Wakikutana na mimi wananiuliza vipi, mbona huonekani? Nikamwambia nitaonekana bwana, nitaonekana bwana, nitaonekana bwana, nitaonekana bwana. Sasa nakumbuka siku moja ukasema mwende huko, yani ni ngumu kumeza.
Nakumbuka nilisema.
Yani ni ngumu ukishasikiliza neema ukwenda kusikiliza Torati. Wanakuambia unajua mimi si mwanadamu. Nasikiliza mchungaji, wote tumeconcentrate kwa mchungaji. Akasema mna dhambi nyinyi. Sijui unajua mchungaji siku hiyo anaibuka, anakuwa mkali, anakaripia, anatamka dhambi mpaka nyote mnajiona mna dhambi. Unatoka unarudi nyumbani umeugua. Sasa sitaki tena. Yaani huko sitaki kurudi tena, huko sitaki kurudi
Na unakuta anachokisema katika hali ya mwili ni kweli.
tena. Ni kweli.
Katika hali ya mwili.
Yes, ni kweli. Umeona? Sasa nikasema hapana. Sasa huku mbona unaenda kupona lakini ndio unatoka ukiwa dhaifu. Basi kwa hiyo nilivyoanza kuona neema Bwana, pamoja na kwamba nimeona kile kitu ambacho nilikuwa na kidream, mambo yakaanza kubadilika. Mambo ya kiuchumi, uchumi ukaanza kubadilika.
Hicho ndio kitu hasa huyu anataka asikie.
Mambo ya kiuchumi yakaanza kubadilika.
Yakaanza kubadilika baada ya kusikia maneno, au labda ulifunga.
Maneno, sikufunga na nikaacha kufunga. Unajua mimi na mwili mdogo, lakini huu mwili ulikuwa umeshrink.
Yaani hapa ulipungua hapa.
Nilipungua, muulize mtoto. Nilipungua kiasi kikubwa sana kwa sababu ya kuitafuta mbingu. Lakini utafuta uso wa Mungu.
Wanasema kutafuta uso wa Mungu.
Umeona? Lakini baada ya kuanza kuyasikia maneno, yani furaha ikarejea ndani ya nyumba.
Kaanza
Uchumi ukaanza kuinuka, kuinuka.
kuinuka ndani ya
Okay, sisemi kwamba yameisha, lakini nina uhakika sasa hivi kwamba hata mtoto akinipigia simu, "Daddy, nahitaji kitu fulani, nahitaji kitu fulani," natoa majibu, sisubiri usubiri.
ile kitu kinafanya inatokea, unatoa majibu.
Sasa hivi namwambia utasubiri muda fulani, anasema ndio. Umeona?
Ya, nakumbuka wakati ule umekuja kwenye semina Morogoro, uliuliza hayo maswali, ulisema Pastor, hivi nafanyaje kutoka kwenye hii hali?
Yeah. Unakumbuka?
Nakumbuka, natokaje kwenye hii hali?
Yeah.
Ulitegemea mimi nitakujibu nini? Nataka tu kupata picha, ulitegemea nitakujibu nini?
Mimi kwa sababu kule huwa hawakosi majibu. Wale ukiambia anaweza akakwambia funga.
Mimi yani nasema ulivyokuja kuniambia mimi
Kwa hiyo wewe nilitegemea labda unipe mistari fulani hivi ya kusimamia wakati naomba.
ya kusimamia.
Umeona? Ndio nilichokitegemea. Lakini ulinipa matumaini. Yatatoka, yataisha hayo.
Yataisha, sikiliza tu.
Sikiliza maneno tu. Na kweli nimeyasikiliza haya maneno, namshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu zaidi ya yote na nakushukuru wewe. Manake ungepewa hayo maono ukakaa nayo,
Ya, ingekuwa hayajaleta matunda leo.
kabisa matunda yameonekana.
Wow.
Yeah.
Wow, huyo ni Kristo Katemana. Allan Katemana ni Kristo kabisa ambaye amesikia maneno ya uzima na sasa hivi takribani miezi hata mwaka hujafika.
Hata mwaka bado.
Si kuanzia mwaka jana 2019.
Yeah, mwezi wa sita.
Leo ni mwaka 2020 mwezi wa 3.
Mwezi wa sita. Yeah, kama na miezi 8 tu.
Kama miezi 8 tu na tayari uzima umeshadhihirika.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kumbe hauna haja ya kuhangaika sana, unatakiwa tu utulie, Tuliza mawazo yako, muamini Mungu, endelea kusikiliza tu maneno ya uzima.
Kabisa.
Na kila unavyoendelea kusikiliza maneno ya uzima, ule uzima unaingia ndani mwako, ule uzima unatoa majibu, ule uzima unaingia ndani mwako, ule uzima unatoa majibu. Usihangaike sana, usihangaike kwa manabii, si nabii akwambie nini, usihangaike nini chochote. Sikiliza tu maneno ya Kristo. Top TV tunazungumza maneno ya Kristo. Katika YouTube channel zetu Saa ya Neema TV tunaongea maneno ya Kristo. Sikiliza tu hayo maneno nayo yatakupeleka mbali sana. Umezungumza habari ya mahusiano kwenye familia imekuwa sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaenda zaidi hapo ya hapo, kwa sababu watu wengi wanatazama kuna changamoto katika familia.
Kabisa kabisa kabisa. Yani yeah, unajua yani sasa hivi upendo umerejea kwa sababu mimi ni mtu wa hasira.
Oh.
Mimi ni mtu wa hasira. Mimi ni mtu wa, nilikuwa mtu wa kulipuka lipuka. Hata kikosa kidogo tu nakibeba, wewe fanya hivi, wife, watoto nini. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana.
Umekuwa
Sijui hata kukasirika sikujui tena. Mimi kila kitu kwangu sasa hivi ni positive.
tunaweza tukachukua ushuhuda.
Mshuhuda.
Njoo bwana. Njoo pita hapa hapa.
Njoo.
Karibu sana, njoo simame hapa. Ya, embu. Umemsikia baba alivyokuwa anazungumza. Labda ajitambulishe kwanza jina lako na nini kwa mtazamaji.
Naitwa Kristo Esther.
Nimependa bwana hilo jina. Si kama umeelewa. Anaitwa Kristo?
Esther.
Kristo Esther. Karibu sana Kristo Esther.
Yes. Ni binti wa kwanza wa Allan Katemane.
Okay, binti wa kwanza wa Allan Katemane.
Kristo.
Kristo Katemane.
Yes.
Nimependa hata unavyomuita hivyo baba yako. Yaani this is amazing.
Yeah.
Kweli tangu kwanza mimi nimeshaongea na mama, baba hata hajui. Lakini hata kipindi tu baba ameanza ameigundua hii Top TV, mama aliniambia hata kabla hajaniambia yeye mwenyewe. Na mama akaniambia naona mabadiliko. Lakini pia sisi hata kama watoto kweli tumeona. Kulikuwa yani kweli hasira sio uongo. Yani kama hakuelewi, yani unajua ndani unapamisi nyumbani, lakini ukishafika nyumbani yani unapapenda na unatakiwa upakubali nyumbani, unapakubali hivyo hivyo. Na unakubali kwamba kila familia ina changamoto yake.
Yeah.
Lakini unasikia roho nzito, yani mpaka unakuwa nyumbani, yes, unakuwa mpaka ukiwaza baba mama unasikia roho nzito, hasira, yani ilikuwa kweli kuna hewa nzito ndani.
Kwenda nyumbani.
Lakini tangu kugundua neema, hata pia kwa sababu alivyokuwa anaingia kwenye makanisa na sisi pia alikuwa anatuhimiza tuingie. Mpaka kuna wakati watu walikuja kabisa nyumbani kutuhubiria ili na sisi tuhame. Lakini mimi roho ilikuwa inakataa.
Kwenda huko alipokuwa anaenda yeye.
Yes. Kwa sababu mimi pia kama kijana nina changamoto zangu katika maadili na kila kitu na dunia sasa hivi inavyoenda kasi.
Yeah.
Lakini pia sio mtu ambaye yani sina shida na kusimama katika Kristo. Lakini ilikuwa roho yangu inagoma kwa yes.
Kwenda huko alipokuwa anataka kwenda.
Na hivi sasa tangu ameanza, yani tangu amehamia Neema, hajanihimiza wala ameniambia wewe nenda kanisani kwako kwa amani yako.
Kwenda popote.
Sasa lakini mimi pia mimi mwenyewe nimeanza kutafuta neema. Yani kivyangu vyangu bila hata hajanihimiza. Kula alikuwa mpaka anakasirika. Anakuambia tu yes, anakuambia twende kanisani, unakataa mpaka anakasirika.
Anakuhimiza kwenda.
Mdogo wangu wa mwisho mpaka alikuwa ana jinsi, alikuwa anaenda anaogopa hasira. Lakini wengine tulikuwa tuna msimamo. Yule wa mwisho anaogopa sana kumchukiza baba. Kwa alikuwa inabidi tu aende. Lakini sisi wengine, mimi kwa sababu na msimamo mkali, kwa hiyo nilikuwa naogopa. Na mpaka kumletea vitabu vya Joyce Meyer. Nilikuwa natafuta jinsi ya kuongea naye, lakini pia unaogopa, ehe.
Kumueleza kwamba
Kwa hiyo nikagundua kuna kitabu nilisoma cha Joyce Meyer, nilivyokisoma tu nikatamani. Sasa uzuri naye ni mtu anayependa kusoma. Kwa hiyo nikawa namkusanyia vitabu vya Joyce Meyer, namletea nikidhani pengine labda anaweza akapata kile ninachotamani kumwambia, lakini nashindwa kukaa naye kuongea naye.
Unampelekea.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo ulivyoanza kumuona yuko mwanana, na wewe ndio ukapata kuona kwamba sasa naweza kufuata kile anachokisema.
Yes. Yes, sasa hivi unaona hata alivyo mimi sijai kwenda naye kanisa lolote. Lakini leo alivyokuwa ananiambia twende saa Neema, sijapinga wala sijauliza, na yani nilikuwa tayari kabisa kukata ratiba zingine.
Ngoja kwanza. Hujawahi kwenda naye kanisa lolote?
Kanisa lolote.
Huko mwanzo huko kwenye
Mwanzo kwenye
Huko mwanzo.
dini kubwa sawa, lakini
dini sawa. Kwenye dini kubwa.
Dini kubwa,
haya
Sema hii haya mengine ya kilokole.
ehe.
yeah.
Yes, dini kubwa mimi nilikuwa, yani mimi nilikuwa ninaweka msimamo, mimi nabaki huko huko, mimi siendi, ehe.
Kwenye dini kubwa.
Ya kilokole nilikataa kata kata. Lakini leo kweli na roho yangu imetulia, nimepata amani na nimejifunza kitu kikubwa sana katika somo la leo.
Somo la leo. Wow.
Hii neema hii.
Ndio.
I say Kristo
Kwa hiyo Esther.
Esther.
Esther. Kristo Esther.
Yes.
Wapo watu wamekusikiliza. Wamekusikiliza vizuri sana na wamesikia sauti yenye nguvu. Anasema anazungumzia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Vijana wana nguvu. Sauti ilivyokuwa unaizungumza ina sound nguvu kubwa sana. Vijana wengi wanayumba sana kwa namna moja au nyingine, especially kwenye imani, mambo ya imani.
Yes.
Kwa dakika moja, mbili, unaweza ukamwambia nini kijana mmoja kuhusu tu Injili ya Kristo katika neno?
Kwanza jambo tu nilikuwa nalifikiria kanisani kipindi cha mahubiri. Nilikuwa nafikiria mimi kama kijana, unajua changamoto ni nyingi kama nilivyosema.
Yeah.
Nyingi sana tena na dunia ya sasa hivi ya teknolojia, kutamani kuwa kama mwingine, ni nyingi sana.
Nyingi mno, tena kwa vijana ni nyingi zaidi.
Na mara nyingi unapokuwa kijana unajiweka mbali na Kristo. Unaweza ukasahau kusali kwa sababu kwanza pia yaani kuna ile hali unajisikia mdhambi.
Hiyo nimependa hiyo, unajiweka mbali na Kristo.
Ukienda Yes. Kwa sababu unajua kuna hasa sisi tuliolelewa katika dini.
Kwa sababu unajisikia wewe nini?
Yaani inaweza ikatokea kabisa ukaacha kusali, ukaacha kusoma neno, kwa sababu kwanza ukienda kanisani pengine tu mavazi.
Katika dini.
Kwanza tu ulivyonyoa, ulivyovaa, yaani kila kitu unaambiwa wewe ni mdhambi, uendi sahihi, unasema bana, unasema labda ngoja nisubiri ujana upite, labda mimi nitarudi. Unaona? Lakini kitu nilichojifunza leo kwamba Kristo ni mbegu.
Kristo ni mbegu.
Ikiwekwa ndani yako inaanza kutoa matunda. Ile maadili ni matunda ile mbegu.
Ni matokeo ya ile mbegu.
Yes. Kwa hiyo sasa naambia vijana, sio kwamba mpaka wewe uache yale makando kando, ule udhaifu, no.
Ya zile changamoto za kiujana hizo hizo zilivyo.
Zibebe hizo hizo na tabia, yani kile kama ulivyo, we vile vile ulivyo, usipunguze chochote, nenda kwa Kristo.
Nenda kwa Kristo.
Hebu
Amen.
Kule.
sijasikia, wewe hajasikia vizuri. Usifanyaje?
Yaani usipunguze chochote.
Kama ilivyo.
Yaani hivyo hivyo ulivyojibeba. Nenda kwa neema, nenda kwa Kristo. Sio Kristo, Kristo wa neema.
Kristo.
Yes. Ndani kule ile mbegu utapanduliwa, utapandiwa automatically unaanza kwenda, yani kwenda, mitazamo inabadilika.
Kristo neema.
Hata mimi pia ninakubali kabisa. Leo hii mitazamo inabadilika. Yani kuna vitu, yani kuna namna hata yani katika mienendo yako unaanza kubadilika, kwa sababu kuna vitu unaona ngumu sana kuacha. Yani unajiuliza hivi nitawezaje? Yani natamani kweli mimi ni wa Kristo, natamani kuwa mtoto mwema, lakini nitawezaje? Lakini ile mbegu inavyokaa ndani yako, inavyoanza kuzaa yale matunda, yani unashangaa kuna vitu ulikuwa unashindwa kukataa, lakini yani no, it's very simple.
Inaleta ile. Unakuta unakataa tu.
Yani yes, unasimama katika msimamo wako ukiimani.
Yeah, it's very simple kwa sababu kuna nguvu imetokea ndani.
Yes, kuna nguvu, sio tena ya nje, inatokea ndani.
Sio ya nje, ya ndani. Sio ya baba ya kusema wewe.
No, sio ya baba, sio ya twende kanisani, vaa nguo, no, inatokea ndani.
Jamani, yani Kristo karibu.
Ya, mi labda kwa kuongeza, mi sasa hivi yani kwa haya maneno ninaongea maneno yanakuwa.
Yes.
Unasema inakuwa.
Inakuwa.
Wakati before ilikuwa haiwezekani.
Ilikuwa haiwezekani. Sasa hivi natamka jambo linakuwa.
Ulikuwa unaingia kwenye maombi. Hamna maombi, unatamka tu vitu.
Hakuna cha kuomba, natamka tu. Namwambia wewe si uko ndani mwangu ili litakuwa hivi. Juzi tu, yani niliongea kishabiki juzi tu hii mechi ya Simba na Yanga. Niliongea kishabiki, tulikuwa kwenye basi. Umeona, nikamwambia hivi, mtacheza sana mpira Simba, lakini mtafungwa goli hili na atakayewafunga ni Morrison.
Ulitamka hivi?
Just like that, nilitamka hayo maneno.
Ulisema mtacheza.
Naambia mtacheza mpira wote lakini mtafungwa goli moja na atakayewafunga ni Morrison.
Na ndio ikatokea exactly.
Na ikawa exactly. No.
What a Christ, what a Christ.
Umeona? Kwa hiyo yani natamka, nikitamka kwamba hiki kitakuwa hivi, kitakuwa. Huyu anataka namwambia wife, hiki unasema kitakuwa, ngambia hicho kimeshakuwa tayari. Na akienda anakuta exactly kama nilivyokitamka. Kwa hiyo natamka yanakuwa. Kwa hiyo nina ndoto kubwa sana. Mambo mengi yanaenda kubadilika.
Wow.
Kwa hiyo kwa ujumla na sijui ninamalizia, sijui nafanya.
Yeah, malizia tu, malizia tu.
Ya, mimi namshukuru sana Mungu kwamba aliyekuumba wewe, aliyekupa maono haya mpaka ukaamua kuanzisha unajua mimi najua ungeishia kuwa mchungaji tu wa makanisa haya bila kuanzisha chombo hiki, tungekuwa gizani bado.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini nashukuru aliyekupa haya maono yote.
Yeah, tusingeweza kusikika.
Na haijawahi kutokea katika kutamka maneno ya uzima, huwa nakuombea uzima.
Amen.
Yaani lazima nikuombee uzima pamoja na familia yako, kwa sababu kupitia wewe Mungu amefanya mambo makubwa sana katika familia yako.
Amen. Namshukuru Mungu sana. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe na Kristo hapa, Kristo Esther.
Esther.
Nasikia furaha, nasikia Nasikia kana kwamba na mama naye angekuwepo hapa. Najua mama anatutazama. Amefurahia kabisa hata Kristo Esther alivyozungumza na majirani wote na wote wote. Lakini zaidi sana namshukuru Mungu kwa timu ambayo amenipa, ambayo tunatenda nayo kazi.